Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro anasema timu ya jeshi la polisi ina uhakika wa kutoa ubingwa wa mashindano ya majeshi ya polisi kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. IGP Sirro anasema baada ya Tanzania kupewa uwenyeji wa mashindano hayo ya majeshi ya polisi yatakayofanyika mwakani, timu ya jeshi la polisi la Tanzania itafanya maandalizi kabambe ili kuhakikisha inatoa ubingwa wa mashindano hayo na kombe linabaki Tanzania.
Kwa hiyo kimsingi mwaka huu, mwaka kesho, ina maana kwamba EAPCCO Games itafanyika Tanzania. Kwa hiyo nimedeclare na kwamba sisi ndio tutakuwa wenyeji wa hayo mashindano, na kimsingi ni kwamba nchi zote 14 zitaleta wachezaji wao hao, mchezo wa mpira, mchezo wa taekwondo, mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kimsingi ni lazima tujiandae katika hilo, kwa sababu ile kombe la EAPCCO linatolewa. Kwa mfano Waganda mwaka huu wamechukua lile kombe. Kwa hiyo na mimi nikaahidi kwamba kwa sababu sisi ndio tutakuwa wenyeji wa huo mchezo, wa hiyo michezo ya majeshi ya polisi, kwa hiyo lazima na sisi hilo kombe tutalichukua. Kwa hiyo kimsingi ni tunaanza maandalizi mapema. Kwa hiyo tutaangalia wale smart partners, wale ambao ni washirika wetu, tuone namna gani tunaweza tukalipanga vizuri.
IGP Sirro alikuwa nchini Uganda ambapo alipata fursa ya kushuhudia mashindano ya majeshi kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati yaliyofanyika nchini humo, ambapo timu ya jeshi la polisi la Uganda ilitoa ubingwa. Naam, Edward Kondela, mimi nimemaliza.